Wa timu gani kaka?
Mimi shabiki wa Yanga.
Mchezo umeuonaje kuanzia technical na utuambie imekuwaje leo Simba ametoa draw?
Simba ametoa draw sawa, lakini mipango kazi yao imekuwa ni mizuri sana. Yaani wameonesha hata wenyewe Fountain Gate wameonesha ushindani yani kwa Simba. Kutokana na matokeo yale japokuwa ni ya kufedhehesha kwa Fountain Gate, lakini hawakujali kile kitu, walirudi nyuma na wakajiuliza, wakapata majibu maswali, wakajiuliza maswali yao na wakapata majibu. Kilichotokea ndo kama hicho hapo. Unaona hata ile mwenyewe kujifunga kutokana na nini na pressure ya nani ya Fountain Gate kupeleka pressure cha Sambi kurudisha mpira nyuma kufanya kujifunga. Kiujumla mimi nimeenjoy mpira, nimeufurahia, nimeuona. Umekuwa wa kimbinu zaidi, kilichotokea ndio hicho hapo. Amani kwangu.
Simba imekwama wapi leo?
Eh?
Simba imekwama wapi?
Simba hamna alipokwama. Simba imecheza. Sema mpira ni mpira na nini? Ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Ndio kilichotokea. Hapo ukizingatia Simba hajakosea. Ndio imetokea tu ile emergency kurudisha mpira nyuma, imetokea kama vile. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani.
Hii inakupa faida upande wako, faida kiasi gani?
Nani mimi? Mimi faida yangu kukaa kileleni. Ndio faida, yani ndio kilikuwa kinaniumiza. Maana haiwezekaniki mimi niwe kila siku mimi ni wa kuchekwa tu. Mimi ni wa kuchekwa tu. Sisi ndo wakubwa. Lakini kutokana na hizi purukushani za hapa na pale tunaweza kuonekana kama sisi inabidi na sisi tuoneshe ukubwa wetu kama sisi ni
Ukubwa wenu na upo kwenye nini?
ukubwa wetu. Yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wewe mwenyewe unashuhudia kuna mashabiki wetu kama mashabiki wanaipenda timu, hawayumbishwi na vitu vya ajabu ajabu. Maana kuna changamoto zinatokea za hapa na pale. Kuna changamoto zinatokea kama makosa ya timu ndani ya uwanja, kuna vitu vinatuumiza. Kukosa kule na nili klabu bingwa tumetolewa, unaona vile vitu vyote vinafanyaje? Vinaumiza. Unaona ukija, lakini sisi mashabiki hatujafa moyo. Bado tunaendelea kuisupport timu yetu. Tunawashukuru na viongozi. Yaani kiujumla mimi si nizungumzieje yani Yanga. Yaani kwangu mimi ninavyoifikiria ni Yanga ni timu kubwa. Yaani timu kubwa, timu kubwa. Yaani kwa sababu nasemaje timu kubwa? Toka mimi nianze kuishabikia Yanga mpaka umri hapa nilipofikia, hajawahi kuniangusha. Unaona hajawahi kuniangusha. Japo kwa hizi emergency ndogo ndogo zinatokea lakini hajawahi kuniangusha. Ndio nachokivunia, ndio najivunia. Hata hiyo point moja nilikuwa najua ipo siku tutakuja kukaa kileleni. Siku ndo kama ya leo.
Okay, hiyo inakupa uhakika wa kuondoka na kikombe moja kwa moja.
Na ni mimi amna bado. Maana bado game bado zipo nyingi. Na timu zote zimesajili, wewe mwenyewe unaona. Na timu zote zinacheza kama hivyo. Leo Simba kaenda kwa Fountain Gate, hakuna lotegemea kama atatoka sare. Unaona, kuzingatia na kama sisi jana tulishinda tutegemea leo Simba hatokubali unyonge, lakini ndo kama hivyo. Ligi yetu ni namba 4 barani Afrika. Kwa hiyo sio ligi ya kuibeza. Unaona? Mimi bado sisemi kwamba nachukua kikombe moja kwa moja. Hiyo ni hapana. Hiyo ni hapana. Ila navo enjoy mimi. Kuna fly inaniambia kwamba au kuna sauti inaniambia kwamba Yanga ni bingwa. Yanga ni bingwa.
Lolote kwa mashabiki wenzako wa Yanga?
Lolote kwa mashabiki zao wenzangu wa Yanga, tuipende timu yetu. Maana ndo tumeichagua sisi wenyewe na haituangushi. Tunao viongozi bora, mashabiki bora. Jana nimeshuhudia pale Aucho katoka na Miela. Yule jamaa wa Ken Gold katufunga goli, watu walienda kumzawadia. Najivunia japo kuwa sikutoa mimi, lakini najivunia kuona kitendo kama kile kinatokea kwa mashabiki wenzangu. Ni kwamba ni watu wanaoipenda timu yao na wanaojua mpira. Haiwezekaniki mtu kakufunga kakuharibia clean sheet bado unaenda kumpa zawadi. Unatakiwa uwe na moyo blaza. Ule ni moyo yani. Ule na moyo yani unaenda kumpongeza wao mwanetu we. Kongole babu, endelea babu. Wewe una kipaji. Unaona ndio kilichotokea jana. Yani mimi ndo najivunia kuwa mshabiki wa Yanga na mashabiki wenzangu wanaojua mpira, pia tuna viongozi bora, tuna wachezaji bora.
Unyama.
Hakika baba.